Zaidi ya walimu 50 wenye asili ya Kiafrika kwenye shule ya sekondari ya The Aga Khan Mzizima wamegoma kuingia darasani kufundisha wanafunzi kwa kile walichodai kuwa uongozi wa shule hiyo umekuwa ukiwanyanyasa na kuwabagua kwa rangi. MwanaHalisi kupitia chanzo cha kuaminika kilipata taarifa hizo na kufika shuleni hapo kushuhudia mgomo huo ulioanza leo tarehe 24 Mei mwaka 2022 asubuhi. Mwandishi wetu alipofika shuleni hapo aliwakuta wanafunzi wakirandaranda nje ya madarasa huku walimu wenye asili ya Kitanzania wakiwa hawaonekani eneo hilo. Mwandishi alifika mapokezi kwa ajili ya taratibu za kupata taarifa hizo na chanzo cha mgomo huo. Alimsikia mwanafunzi mmoja akimuomba mwalimu wa kike ruhusa kwa madai kuwa madam, kama hatusomi mturuhusu turejee nyumbani mapema. Hata hivyo, uongozi wa shule hiyo haukuwa tayari kuzungumzia suala hilo, lakini MwanaHalisi ilipata nafasi ya kuzungumza na walimu wa shule ambao walikuwa wamejikusanya pamoja kwenye jengo la nyuma, wakisisitiza kuwa wamegoma kwa kile walichokidai kukithiri kwa ubaguzi na unyanyasaji. Mwalimu Mohamed Haji ambaye hufundisha somo la biolojia kwenye shule hiyo amesema kuwa shule hiyo ina walimu wa Kiafrika na walimu wanaotoka bara la Asia ambao wengi ni Wahindi.
Yangu ni Mwalimu Mohamed Haji, mimi ni mwalimu wa somo la biolojia hapa Aga Khan Mzizima Secondary School. Kwa nje tuna viwango sawa vya delivery, uwezo wetu uko sawa, elimu yetu ni sawa, experience ni sawa, na wengine ni Waafrika na experience kubwa tu. Na hata kwenye matokeo tunatoa matokeo sawa makubwa na yenye kuheshimika hata na wazazi na anatambulika na jamii inayotuzunguka ya shule hii. Ubaguzi mwingine huko hata katika viwango vya mishahara. Ukiangalia sisi Waafrika wengi muda ambao tunafanya hapa kazi kwenye taasisi hii moja ambayo tunafundisha masomo yale yale, na cha kushangaza ni kwamba wakati wengine sisi Waafrika workload yetu ni kubwa kushinda hata wale expatriate ambao they are paid mshahara mkubwa kupita maelezo, wakati mwingine hata ni mara tatu au mara mbili ya mwalimu wa Kiafrika. Tunakuwa na wasiwasi sana. Ni kwa nini hiyo inatokea? Ni kwa nini kunakuwa na ubaguzi wakati uwezo wetu ni sawa, elimu yetu ni sawa na kadhalika. Ubaguzi mwingine unakuja wakati inapotokea matatizo. Ikitokea mwalimu kutoka nje amepata tatizo lolote la kifamilia, anaheshimika kama binadamu, naweza akapewa likizo ndefu bila hata contract yake au bila hata mshahara wake kuguswa kwa kiasi chochote kile. Lakini inapotokea mwalimu wa Kiafrika ama Mtanzania akapata shida, hata kama amefiwa na nani yake na ndugu yake wa karibu wa nyumbani, namna anavyokuwa handled, namna ile ruhusa na michakato mingine inayofanyika inakuwa ni tofauti kabisa.
Naitwa Isa Abdi Sumbi, ni mwalimu hapa Aga Khan Mzizima Secondary School. Walifanyiwa uchunguzi, lakini badala yake walimu wenzetu watatu ambao ni Waafrika, ni Watanzania wenzetu, walifukuzwa kazi bila kupewa nafasi ya kusikilizwa. Walifukuzwa na CEO, na baada ya hapo wakaomba kukutana na mwenyekiti wa bodi, lakini mwenyekiti wa bodi hakuwasikiliza na akawaambia waende mahali popote. Hivi tunavyoongea kesi yao iko mahakamani kwa ajili ya kupigania haki. Tuna jamii za aina mbalimbali. Kuna Watanzania wenye rangi nyeusi kama ya kwangu, wapo wenye jamii ya Kiasia, wengi ni Wahindi, na wapo wazungu. Lakini ukweli ni kwamba wanaopendelewa sana, japokuwa ni wachache, ni Wahindi ambao wanapewa nafasi kubwa na upendeleo mkubwa. Sisi wa jamii ya Tanzania tumekuwa tunanyanyasika tu.
Kiafrika wanapoondolewa wana be replaced na hizo rangi nyeupe. Hao walimu wanapoingia wa rangi nyeupe wanalipwa mishahara maradufu kuliko hata ya watu weupe, kuliko watu weupe ambao wapo kazini na weusi ambao wapo kazini. Kwa hayo ni malalamiko makubwa kwamba tumenyanyasika kwa muda mrefu mwaka jana.
Mwalimu Donald ni mwalimu wa ICT hapa. Ndio maana leo tumefikia maamuzi ya kugoma, ya kuto kuingia darasani na kudimandi kutaka kuongea na uongozi. Lakini pia kulikuwa kuna ufutaji wa A level hapa kitengo upande wa NECTA. Katika ufutaji huo Inaonekana au inasemekana, though itakuja kuwa confirm, kwamba katika process za ufutaji huo hazikufuatwa hizo process, mchakato mzima kwa ajili ya kufuta hiyo nini, hiyo A level. Kwa hiyo imepelekea walimu wengine watano wa NECTA nao kufanyaje, kuondolewa. Lakini pia tulikuwa tuna, kabla ya current CEO, tulikuwa tuna CEO mwingine nyuma, kama ilivyotokea kwa mkuu wetu wa shule ambaye anasema ame resign, ndivyo hivyo ambavyo ilitokea kwa CEO yule aliyepita, naye alishinikizwa hivyo hivyo ku resign na
Baada ya kuulizwa swali kwa nini anaamua kuacha kazi, majibu aliyotoa kwamba amefiwa na mzazi wake, anarudi nyumbani kukamilisha majukumu ya mzazi wake, hilo linatia mashaka kidogo. Na kitu kingine anasema amefanya kazi kwa muda wa kutosha, anataka kupumzika. Labda ni sawa, lakini
Mwandishi alikutana na John Kayoa, ofisa rasilimali watu msaidizi wa shule hiyo, ambaye alimtaka mwandishi wa habari hizi aache maswali yake yote kwake ili siku inayofuata apate majibu. Kayoa amesema kuwa kuhusu tuhuma za ubaguzi anaweza kuzisemea kidogo kuwa si za kweli. Mtazamaji wa Mwanahalisi, endelea kufuatilia MwanaHALISI TV ili uweze kupata mambo mbalimbali yanayoendelea kutokea ulimwenguni kote.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.